Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
So I just want to send this message. My name is Chimezie Chukwubike. I'm popularly known as DJ Chi Entertainment. My Instagram handle is DJ Chi Entertainment. That's in DEEJAYCHI, one word, then Entertainment. On sometime August 8th, I sent Harmonize the amount of $10,000 as deposit for Canada tour that we agreed upon. The Canada tour was supposed to be 8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities. Venues were booked. All agreement was made, written in contract, and he signed. To my greatest surprise, he started deviating, and
Sauti ulioisikia hapo ni sauti ya DJ Chi ambaye pia ni promoter kutoka nchi ya Nigeria, ambaye anafanya kazi ya kuunganisha na kupromote, I mean kuunganisha wasanii katika shows mbalimbali, na hapo anazungumzia kuhusiana na swala zima la kukubaliana kufanya kazi na nyota wa muziki kwa hapa ndani ya Tanzania Harmonize, lakini show haikufanyika. Show ilibidi ifanyike ndani ya nchi ya Canada kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Karibu sana mwanafamilia wa eTrending ili tuweze kuangalia hili swala la Harmonize kushindwa kufika katika show ambayo ilimbidi aifanye kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Of course, mimi naitwa Charming Charles, nipo na Lankating ambapo tunaenda kulielezea ama kulizungumzia hili swala la Harmonize kuingia mitini, kushindwa kuperform tarehe 7 mpaka tarehe 10 ndani ya nchi ya Canada. Lanka, hili swala kwako limekaa vipi?
Eh.
Harmonize kaingia mitini bwana.
Of course, lakini sio msanii wa kwanza kutokea na issue hii eh. Sio msanii wa kwanza, ni wasanii wengi tunakuwa tunasikia story hizo, mara akapotea. Sasa wengi inakuwaga na sababu mbalimbali. Tunakumbuka alikuja Kizz Daniel hapa eh.
Yes, Kizz Daniel, yeah.
Alishindwa kuperform pia kwenye show yake ya Warehouse pale. Alishindwa kuperform na sababu kubwa ilikuwa anasema amesahau.
Begi lake sijui la nguo, watu paka wakatafuta watu wauza nguo maarufu Tanzania.
Lakini story za chini chini kabisa za ndani kwamba jamaa alishindwa kuperform kutokana na hakuielewa sound.
Okay.
Yani wakati anaenda kufanya sound check hakuielewa sound.
So hapo kuna kitu nimekipata kwamba katika mazingira ya kuweza kuficha ile na kona bora alete sababu hii.
Umeona? Alete sababu hiyo. Nakumbuka alipelekwa polisi na vitu kama hivyo, ili mambo yasiwe mengi na kuelewana, labda akaweka sababu hizo na vitu kama hivyo. Lakini huko kwa kuna sababu nyingi za wasanii kushindwa kuhudhuria katika ziara na vitu kama hivyo.
Lakini hii Lanka ya Kizz ni kwamba Kizz alikuja paka Bongo tayari.
Yeah, alifika na yeah.
Na alikuwa paka backstage, yani kwamba alikuwa anasubiria tu kuperform. Ila sasa huu mchongo wa Harmonize hajatokea kabisa Canada, yani hajafika kabisa.
Yaani hajawepo kabisa kwenye mchongo.
Yaani bora hata angefika kule atungesema bwana labda kuna vitu vimeendelea ndio maana msanii hajaperform nini, lakini hajaenda kabisa, yani kaingia mitini kabisa.
Labda kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe hajaviweka wazi. Lakini pia huyu jamaa nishaona amefanya naye kazi mara kadhaa.
Okay?
Yes, so kazi ya kwanza kupromote au kufanya kazi na Harmonize.
Kufanya naye kazi.
Yes, so mara ya kwanza. Hata Burundi pia nimeona pia ni mshikaji ambaye unakumbuka kuna show juzi kati hapa Agosti fulani hivi alikuwa Burundi.
Yes, alikuwa Burundi, yes.
Mshikaji ndio promoter pia. So inaonekana ni washikaji wa muda mrefu wanafanya kazi, yeah.
So huenda washikaji wa muda mrefu na wamefanya kazi nyingi, so huenda labda kuna vitu ambavyo walishindwa kukubaliana, kwa sababu kama walishafanya kazi na maana kwamba kuna namna ambayo walishindwa kufikiana, that's why kwamba labda Harmonize akashindwa kufika huko kufanya show.
Yeah, maybe kuna vitu ambavyo hawajakubaliana. Yeah. Kwa hiyo it means mpaka mshikaji amekuja kwenye mitandao ya kijamii inamaanisha ishashindwa kuzungumza na Harmonize.
Kwa sababu swala limeanza kufahamika Oktoba 19 na show ilibidi ifanyike Oktoba 7 mpaka Oktoba 10.
Wakamaliza ndani. Yeah.
Means kwamba hapo katikati kulikuwa na maongezi, kama sio huyo promoter na Harmonize basi huyo promoter na watu wa karibu na Harmonize.
Lakini pia mshikaji anafanya kazi na watu wengi pia.
Ala.
Hata ile show ya Kizz Daniel ya Uganda.
Okay, ni yeye alipromote.
Yeah, promoter ni yeye pia ndo amemleta, alimpeleka Kizz Uganda. So ni mshikaji anafanya kazi na wasanii wakubwa, hata kina Mr Flavour pia nawaona ni mshikaji anafanya kazi na wasanii wengi pia.
Sasa hapa promoter anasema kwamba walikubaliana dola kiasi cha dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 23 za Kitanzania, lakini Harmonize akaingia mitini na pesa amechukua.
Hajaonekana.
Sasa hivi si kunakuwa na ule utaratibu kwamba mtu anapewa kwanza pesa kiasi alafu then baada ya show ama kabla ya kwenda kuperform akiwa backstage anamalizia show yake?
Sasa hii unakumbuka kuna story moja sio ulisikiaga hiyo ya Diamond.
Alikataa kuperform ni Uganda I think au Kenya.
Hapana.
Alikataa kuperform kipindi hicho alidate na Wema. Alikataa kuperform kwa sababu alipewa hela nusu. Alivyopewa hela nusu pale kwenye stage wakati wako kwenye show. Alafu akamwambia hii nyingine tutakutumia kwenye akaunti yako.
Akabisha.
Mwamba akakataa, akamwambia mimi sipandi hapo wewe. Kama maliza mtonyo mimi nipande kwenye stage.
Lazima mnimalizie hela yangu. So,
Umeona? I think alikuwa ameshalipwa yote. Labda ameshindwa tu kwa mambo yake mwenyewe. Na mshikaji nimeanza kuona anaipromote hii show toka Julai. Yes, toka Julai 15.
Okay.
Yes, nianza kuona mshikaji anaipromote show hiyo kwenye Insta account yake. So ni muda mrefu. Sasa sijajua ni kitu gani hapo kati kimetokea.
Unajua hapa ni promoter yeye kazungumza na hatujapata upande wa pili unazungumza nini kwa upande wa Harmonize, management yake, watu ambao wanamsimamia.
Yeah. Yep. Yeah. Yeah.
Huenda labda unajua bwana, Waswahili wanasema kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. So huenda kuna vitu ambavyo vimeendelea, lakini ndio hivyo promoter akazungumza, kwa upande wa Harmonize hawajazungumza.
Yeah.
So huenda labda kuna vitu, kwa sababu hii milioni 23 mzee sio hela ndogo. Alafu ukizingatia ni Canada, kwamba sio tu kwamba atapata pesa, lakini pia kuna vitu vingine ataviongeza katika mziki wake.
Yeah, sure. Hivi kwa milioni 23 kwa siku tatu kwa brand alionayo Harmonize ni sawa kweli?
Kiukweli kwa brand aliokuwa nayo Harmonize, kwa ukubwa aliokuwa nao Harmonize, milioni 23 kwa siku tatu ni pesa ndogo.
Da.
Yaani ni pesa ndogo kiukweli.
Sema you never know. Lakini jamaa anafanya naye kazi sana. Yaani ni mshikaji anafanya naye sana kazi.
Lakini sasa tukija katika kuzungumzia hilo swala la milioni 23, huenda ikawa ni pesa ndogo mpaka wanakubaliana, yani ilikuwa vipi? Au labda aliambiwa tu kwamba una perform siku moja, alafu baada ya hapo sasa siku za karibuni akaambia yo ni siku tatu, akaona au uongo.
Sidhani. Mshikaji kaanza kupromote show muda mrefu, alafu sio mara ya kwanza kufanya kazi na Harmonize. Kongo pia kampeleka yeye. Si unaelewa? Yeye ndo kapromote mchongo wa Kongo. Hiyo Burundi pia ni yeye. Lakini jamaa sio mdogo kusema hivyo, anaweza kana anamdanganya mtu. Anafanya kazi na kina Adekunle, anafanya kazi na kina Kizz Daniel. Ni promoter ambaye ni mkubwa by the way.
Yaani kiukweli hapa Lanka tunapata story nyingine kwamba Harmonize kuperform siku tatu milioni 23 ni pesa ndogo sana, ni Harmonize ni mkubwa.
Du. Lakini jamaa pia anafanya kazi pia na Diamond. Ndo alompeleka Gambia Diamond. So ni promoter ambaye sidhani kama ana mbambamba hizo, yani za kusema kwamba yani sidhani kama yeah.
Yaani kwamba tunakubaliana kama ni pesa hii, pesa hii hautaki, tunajua tunaongeza vipi kama tumeshindwana kata hivi.
Yes.
Sasa ili swala ambalo tunalizungumzia hapa, Harmonize kushindwa kuperform huko, labda kwa kufikiria, kwa mafikirio Lanka, unahisi labda ni nini ambacho Harmonize kimemfanya ashindwe kwenda kuperform?
Labda kwa sababu ya nili. Unajua wasanii wana vitu vingi. Maybe wakati anaingia makubaliano na Mwamba, ratiba yake ilikuwa iko.
Tight.
Yaani alihisi anaweza kutimiza kwa wakati huo.
Ilikuwa iko open.
Maybe imekuja kuingiliana ratiba. Sometimes utakuta alipata dili.
Hapo dili ilikuwa la hela kidogo,
Unakuta la hela iliyoshiba kidogo kwa akaona huku.
iloshiba kuliko hii.
Sababu ya kufahamu kama makubaliano ni kitu fulani hivi ambacho mtu anatakiwa ukikipwe. Una make trust.
Na mpaka promoter akaposti makubaliano means kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni makubaliano ya kueleweka official, yani makubaliano ya kiutu uzima.
Ni ya muda, ni sio ya jana wala juzi. Alafu mimi sijaona Harmonize kama amepromote hii show pia. Mara show yake ya mwisho kuipromote ilikuwa ni show ya Agosti 22 ambayo aliifanya Burundi. Ni Agosti 22, 20 au 21 katikati hapo. Alifanya Burundi ile.
Hapa.
Baada ya kutoka ni Arusha I think, alafu ndo akaenda Burundi. Na hiyo show jamaa ndo promoter ni yeye.
Hapa sasa kuna kitu tunaweza tukakipata kwamba kwa nini Harmonize hakupost?
You know?
Na Harmonize anaposti show za mikoani, sembuse show ya Canada ashindwe kuposti.
Yeah. Yes. Sijaona kabisa kama ameposti. Na show yake nyingine alienda Mozambique ya Septemba 22.
Septemba 22, yes.
Umeona? Hii Septemba 22 ambapo show yake ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya huko ilikuwa ni Septemba ngapi? Ilikuwa ni Oktoba. Yes, Oktoba 7 mpaka Oktoba 10. Umeona? Ya Septemba 22 si ni juzi hapa.
Juzi.
It means labda kuna ratiba ilikuwa imebanana hapo katikati labda mpaka Harmonize ameshindwa kufanya hivyo.
Huyu promoter anasema kwamba tayari jambo kalifikisha katika vyombo vya usalama, polisi na hata hapa Tanzania.
Yes.
So muda wote Harmonize anaweza akafika. Hii katika huu mwendelezo wa Harmonize kwenda polisi, Umekaa vipi? Kwa sababu tuliona kwa Sara, lakini juzi tu hapa wakina Killy na Cheed kutoka Basata na ili la promoter.
Ni mwendelezo fulani hivi.
Yaani ni mwendelezo fulani ambao yaani Harmonize anaweza akawa anajitetea, lakini sasa mbona vitu vinazidi kuendelea kwamba polisi kuitwa, vitu vinapangana.
Vinapangana. Lakini ni story mzee, unajua msanii ana matukio fulani, lakini saa Harmonize polisi zimekuwa nyingi. Amekuwa kaka Kanye West. Bana we.
Okay, sawa. Yote kote tusubirie upande wa pili unazungumza nini, upande wa Harmonize unazungumza kitu gani? Lakini hayo ndio ambayo yamejiri. Promoter anasema kwamba Harmonize kalipwa pesa yote show ya Canada siku 3 Oktoba 7 mpaka Oktoba 10, lakini ameshindwa kuperform, ameshindwa kutokea kwenye show. Endelea kukaa karibu na platform zetu zote ili tuendelee kukupa mwendelezo wa hili jambo la Harmonize kushindwa kuperform ndani ya siku 3 katika nchi ya Canada. Mimi naitwa Charming Charles, of course nilikuwa na Lanka Team.